Mwatiti itakuwa inakuja hapo lakini pia nimemwona Sunshine pale, Nameless nafikiri na ni Habi Dama sijui ni nani. Sunshine, anyway, Sunshine pia nayo itakuwa inakuja pale bwana. Ni saa 2:11 baada ya kupokea taarifa zetu za habari kutoka chumba chetu cha habari pale kwenye masafa babu kubwa ya 91.7 Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River kule 91.9 Amu na 91.5 Taita Taveta. The Breakfast Club bwana, ndio tunakonga nyoyo. Nimekwambia hiki ni kisima kama sio kapu la kuweza kupata elimu, na leo kama kawaida tunazungumzia Jumanne ya maswala ya sheria na kujua haki zako za kimsingi zinakwenda namna gani. Leo tunakwenda kuzungumzia madeni, kudaiwa daiwa huku na nini na nini. Na naamini hakuna ambaye kwamba hadaiwi. Sehemu kubwa ya sisi ambao kwamba tuko hapa nchini tunadaiwa. Ima unadaiwa na serikali kwa sababu ulikopa hasla, au unadaiwa na benki, unadaiwa na, yani kuna madeni unadaiwa na ni Shylock, right?
Shylock.
Shylock.
Naam.
Yes, kuna hao, alafu kuna na mashirika mengine pia ya kukopesha. Alimradi jirani yako anakudai, unadaiwa. Yani kivyovyote sehemu kubwa tunadaiwa. Kwa hivyo hii leo hapa kila mtu lazima achangie kwa sababu umehusika kwa moja au jingine. So kama kawaida, ikiwa ni masuala ya sheria, kawaida wakili anakuja hapa na si mwingine ni Lawrence Obonyo, lakini fursa nitampa yeye mwenyewe aweze kujitambulisha kwako. Si mgeni tena, ni mwenyeji mgeni. Karibu.
Asante sana, asante sana Salim.
Yes.
Kwa majina ni Lawrence Obonyo ambaye ni wakili, yuko hapa Mombasa na maeneo ya Diani na kule Kitengela.
Yes. Yes.
Tunafanya kazi katika koti zote.
Mm-hmm.
Umekaribishwa sana kufanya kazi na sisi, na kwa leo tujadiliane ili tuweze kuelimisha umma, tuweze kujua mambo ambayo yanatukumba.
Okay.
Naam.
Kabla tufike kule ambako kwamba tuna pale ambapo kwamba tumekusudia, tuanze na kesi ile.
Naam. Mhm.
Kesi maarufu hapa nchini.
Naam.
Unajua ni kuko kwa Binzaro huko
Yes.
wameshaanza kufukua. Walifukua makaburi 7, wakasema bado wataendelea na makaburi ni mengi. So kesi ikoje, inakaakaje ile kesi ukiachana na hiyo
Oh, tukiachana na mambo ya kwa Binzaro.
ya Binzaro, na kama pengine inaunganika vipi, tutueleze.
Asante sana.
Yes.
Kesi kwa sasa tunaendelea na kesi katika mahakama makuu ya Mombasa, akiwa hakimu mwandamizi wa koti ya Kibera ambaye alipewa fursa ya kuja hapa Mombasa kushughulikia mambo kama haya.
Mm. Mm. Yeah, okay.
Justice Kavedza alikuwa Shanzu kitambo.
Okay.
Sasa tumeanza yale mashtaka ya mauaji na tayari tuko katika mshahidi wa 4.
Mm-hmm. Oh.
Leo tunaenda kuchukua mshahidi wa 5.
Okay.
Ni kesi ambayo tulifanya wiki jana na tunaendelea wiki hii.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kisha wiki ijayo tunaenda kule Tononoka kuendelea na masuala ya mashtaka dhidi ya watoto, dhidi ya watu kuwakandamiza watoto.
Okay. Okay.
Na kwa sasa ili tu nitoe jambo moja la kumalizia, ni jambo la kuhuzunisha sana.
Mm.
Tumesikia yale yanafanyika kule ile maeneo ya kwa Binzaro, lakini tayari vile washtakiwa wangu wamesema hawana uhusiano wowote.
Mm. Mm. No.
Inahuzunisha sana. Jana nimesikia wamefukua miili 13 na wanaendelea katika yale makaburi ambao waliweza kuyatambua.
13, yes. Mm. Mm-hmm.
Tunataka uchunguzi uendelee ili tuweze kubaini ukweli, mbivu na mbichi.
Mm-hmm.
Lakini kwa sasa kesi zinaendelea vizuri na kesi ziko wazi kwa umma, wanaweza kuja wakati wowote kusikiza kesi zile, ili usije ukawa unazisikia kwenye vyombo vya habari.
Mm-hmm.
Ukiwa na muda, njoo usikie, fika kotini.
Baba. Fika kotini, fika mahakamani, Mombasa Law Courts hapa.
Naam. Mombasa Law Courts.
Ile ya kule Tononoka ndio kidogo kuna
Hiyo kuna kizuizi sababu ni mambo ya maswala ya watoto Na sheria haikuturuhusu.
Kuna kizuizi ya watoto. Okay.
Naam.
Haya, so leo hiyo ni update tu kuhusiana na kesi ya Shakahola na masuala yanayoendelea kule kwa Binzaro. Ni vitu vya kusikitisha. Lakini wakili Lawrence Obonyo yuko, kila hatua itakayopigwa pasi shaka atakuwa anatuarifu. So leo tusikie hii sauti. Uko na najua ziko somewhere there. Somewhere upate kusikia. Tuanzie hapa.
Good morning. I hope you're well. Now, in Kenya, just like is the situation in most legal systems, owing somebody money is not a criminal offense. Failing to repay a debt in time is not a criminal offense. Breaching a civil agreement is not a criminal offense. And the courts have insisted, not just in Kenya but globally, that you cannot criminalize a civil issue or a civil dispute unless you adduce evidence to the effect that there was a criminal intention from the very beginning. Now, most Kenyans have gotten into this habit, and I did a video on this, but it appears I spoke in a language that most people didn't understand. So I am doing it again, addressing this issue, and I'm going to go very slowly and try to speak the simplest language possible so that we can understand. If somebody fails to repay you money within the agreed upon timeline, that is a civil wrong and not a criminal offense.
Okay.
Naam.
Ehe, haya.
Naam.
Yani civil not a criminal.
Ndio.
So, hii crime hapa inaingilia wapi? Manake
Sasa tukiweza kwanza kuchambua alichokizungumzia, wakili anatubainishia kweli ya kuwa mambo ya madeni si mambo ya makosa ya jinai.
yeah. Alichokizungumza. Yes. Mm-hmm.
Yale ni makosa ya kibinafsi ambayo yanahusisha watu ambao wameingia katika mkataba.
Ndio.
Ndio kimombo au kwa lugha ya mawakili wanaita contract.
Mm-hmm.
Na contract ina fall within civil.
Mm-hmm.
Na civil ni ile makosa tuseme mimi na wewe tumekoseana kwa njia moja au nyingine, ile haihusishi serikali.
Mm. Yeah.
Sasa pale mshtaki anakuwa yule aliyekosewa na mshtakiwa anakuwa yule aliyekosa.
Mm-hmm.
Lakini makosa ya jinai ama yale yanahusisha serikali ni utovu
Mm.
wa nidhamu ama kutotilia maanani kanuni au sheria zilizowekwa na serikali ambazo zinalinda dhidi ya umma.
Mm.
Ndio maana unapata ukifanya makosa kama hayo, inakuwa ni yule kiongozi wa mashtaka ndiye anashtaki kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya jamii nzima.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Nikupe mfano.
Mm-hmm.
Mfano leo umenipiga ngumi.
Ndio.
Ukinipiga ngumi, ukiachiliwa bila kuchukuliwa hatua, yani umekuja tu ukanipiga ngumi kwa sababu moja au nyingine, tutakuwa tunaambia watu wengine au umma kule nje ni sawa mtu akikukosea ama ukiwa umekasirika unaweza kumpiga mtu ngumi.
Mm. Mm. Uh-huh.
Na unajua utakuwa na utovu wa nidhamu na kutakuwa na kutotilia maanani sheria na kutakuwa kubaya.
Mm-hmm.
Hiyo ni makosa ambayo tunasema ni dhidi ya mwenendo wa kijamii.
Okay.
Na hiyo ndio inaleta ile makosa ya jinai, makosa ya criminal pale.
Mm-hmm.
Lakini kama wewe na mimi tulikuwa na maelewano ya kuwa usikanyage kwangu, hapa ni kwangu, wewe ukae upande wako na wewe ukae kwako, mimi nikae kwangu, kisha uje uvuke mpaka.
Mm-hmm. Na mimi nikae kwangu. Mm-hmm.
Haujanikosea, haujaniumiza na haujakosea jamii, lakini mimi umekosa kutii lile agizo au ile mkataba tulikuwa na wewe.
Mm. Mm-hmm. Agizo ambao
Sasa hapo naweza kushtaki kule kwenye makosa ya dhidi yangu.
Okay.
Hiyo ni, unajua trespass inakuwa hivyo, inakuwa aina hiyo, umevuka mpaka wa mahali hufai kwenda.
Yes.
Na hiyo ni katika mkataba, aidha mkataba ambao umezungumziwa kimdomo ama mkataba ambao umeandikishwa.
Mm-hmm. Okay.
Vile vile nimekukopesha pesa. Sasa turudi kwenye mambo ambayo wakili anasema.
Mm.
Kisha umekosa kunilipa pesa zangu.
Mm.
Nimekosea jamii ama nimekukosea wewe?
Hapo umenikosea mimi niliyekukopesha hela lakini hujanilipa.
Ndio.
Jirani yangu ama mwenzetu ambaye yuko upande ule mwingine hana uhusiano wowote na maagizo maelewano yetu, kweli?
Yes, ndio.
Sasa hapo hiyo ndio sasa tunaita civil, sababu ni mkataba baina ya watu wawili au zaidi ya watu wawili.
Ndio. Mm-hmm.
Yule ambaye anaona ya kuwa yule mwingine hajazingatia huo mkataba anafaa kuchukua hatua.
Mm.
Sasa hapa ndo wakili anauliza hatua ni gani? Unaenda kwa polisi ili umtishie yule mtu mwingine ili atiwe ndani? Hapana.
Sasa si mimi sijaenda kumtishia. Mimi mathalan nimeenda zangu kwa chief, nikaenda nikamwambia chief. Maanake hii kitu nishaona kwa chief.
Ndio.
Wacha tuanze huku chini.
Tuanze kwa chifu.
Hapa chini. Kwa chief nishaona mtu ameenda 500.
500.
Inaitwaje pale kwa ofisi za chifu, ofisi za CDF I think za Nyali.
Naam. Pale sub county.
Hapo nilikuwa sub county, yani nilikuwa nimeenda sijui kutafuta signature gani. And then chief akaniambia ingia tu, we ingia tu nikugongee. But nilivyoingia sasa, masikio ya mwanahabari tena, umbea jamani. Kesi iliyokuwa hapo ni ya 500 na imechukua mwezi.
Naam. Ndio.
Wameenda kwa chief, mmoja ameshtaki mwenzake kwamba huyu nilimpatia 500 na hajanirudishia.
Ndio. Hajalipa.
Sasa ameenda kule kwa chief, chief kazi yake ni sina najua hapo sasa. Si huko ni kushtaki before tuje huku kwa polisi alafu tuende okay kotini.
Sasa ndio. Ameenda kumshtaki kwa chifu.
Yes.
Sasa hapo ndio lazima tueleweshe umma ya kuwa wajibu au kazi ya chifu pale ni kazi ndogo sana. Kujaribu kukutanisha watu wawili ili warudi katika mkataba wao waelewane. Zaidi ya hapo,
Si kumshurutisha kulipa.
chifu hana mamlaka.
Ni kwamba waelewane, warudi kwenye msingi wa makubaliano.
Waelewane. Kimombo makubaliano. Kimombo wanasema chief pale anafanya kama mediator.
Oh.
Anajaribu kuwakutanisha. Sababu hata yule ambaye anayedaiwa shilingi 500 akisema, bana chief, wewe mimi silipi hiyo pesa, fanya kile utafanya. Chifu atawaambia okay, mimi nimejaribu, nendeni sasa.
Anawaachia kwa
Anawaacha sasa, wewe nenda utafute usaidizi kwingine.
haizi fanya kitu.
Hawezi fanya chochote sababu makubaliano yalikuwa ya watu wawili.
Mm-hmm.
Hata kama walikuwa wameandikishania mkataba ama hawajaandikishania, chifu yeye pale na sheria inaruhusu ya kuwa wajaribu kukutanisha watu na kudumisha amani.
Mm. Okay.
Sasa pale ambapo unaona mzozo unatokana na mambo ya mkataba, chifu anaweza kuingilia kati ili aweze kuwakutanisha.
Mm-hmm.
Zaidi ya hapo hana mamlaka yoyote mengine.
Sasa unajua hivyo ambavyo umezungumza nao,
Naam.
ni kesi kati yangu na wewe.
Naam.
Haina chifu hapa, hana mamlaka, hata polisi nafikiri jibu litakuwa hilo hilo.
Sasa tutasongelea kwa polisi.
Hebu tuende kwa polisi nao. Na kudai hujanilipa, nimekereka, nimeenda kuambia polisi huyu namdai Lawrence na Lawrence hataki kunilipa. Hiyo ni haki kwanza kikanuni.
Kikanuni wajua waweza kutafuta usaidizi popote.
Mm-hmm.
Hivi basi sitamlaumu mtu yoyote kukimbia kwa polisi.
Okay.
Lakini vile vile mikono au mamlaka ya polisi ni midogo.
Okay.
Mamlaka yake haiendi zaidi ya kile ambacho sheria inamkubalia.
Mm.
Mwanzo lazima ajaribu kuwakutanisha, lakini kabla awakutanishe aweze kubaini ilikuwa mambo ya ulaghai, utapeli ama ilikuwa mambo ya mkataba.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Lazima tuweze kubainishia umma kuna tofauti hizi ili mtu asije akasema, lakini wakili alisema hakuna kwenda kwa polisi.
Mm. Mm-mm.
Ukiwa pengine umeniahidi mimi ya kuwa Bwana Obonyo, mimi nina uwezo wa kukuletea gunia 50 za mahindi kwa shilingi 1000 kila gunia.
Mm. Mm. Mm.
Nipe hizo pesa, nitaenda kuletea.
Nitakuletea.
Kisha uende na ukose kuniletea.
Mm.
Polisi akijaribu kukuuliza wakati ama akiuliza yule ambaye ameenda kushtaki, aseme jamaa huyu hata hakuwa na mbinu yote ya kupata mahindi, hakuwa na popote.
Mm.
Nia yake ilikuwa kunitapeli na kunilaghai zile pesa.
Yes.
Sasa hapo haikui deni tena.
Mm.
Hilo si deni.
Hiyo ni makosa mengine ya kutapeli.
Oh.
Unanipata? Kuna tofauti.
Ina migrate
Inakuwa tofauti.
kutoka kwa deni.
Sababu pale ulikuwa umechukua hela za mtu ukimwahidi, ukijua vizuri hauna uwezo. Hivi basi nia yako ilikuwa kumtapeli. Na kutapeli, polisi watakutia ndani na kesho utaandikiwa charge sheet, utaenda kotini.
Oh.
Sababu ni kuchukua pesa kwa njia ya udanganyifu.
Ah.
Hiyo ni tofauti na wakati tumekuwa na mkataba, hebu brother nisaidie na shilingi 1000, kesho kutwa nitakuregeshea.
Mm. Mm. Ah.
Kesho kutwa ikawa miezi mitatu, miezi mitatu ikawa mwaka mmoja. Halafu sasa naenda kwa polisi nasema nilimkopesha pesa.
Mm.
Kumbuka hakuwa amenipatia ahadi yoyote au ati ataniletea kitu ama mambo kama, nilimkopesha pesa.
Mm. Pesa. Mm.
Akaahidi ataniregeshea siku fulani.
Siku fulani imepita.
Imepita. Unaona mambo tofauti hapa ili umma uweze kuelewa.
Mm.
Hapa kuna ile direct pesa taslim ama direct ni hela, hakuna mambo mengine, hakuna ahadi nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati inakuwa ya kuwa mimi nitakuletea chombo cha elektroniki, mimi nitakuletea hii na ile, we nipatie pesa.
Mm.
Sasa kuna ile unachukua pesa ukijua huwezi timiza.
Oh, huo. Oh, so hapa kuna vitu viwili. Kuna pesa taslim ni deni.
Naam. Ehe, deni.
Alafu kuna pesa ambayo ulichukua kwa ahadi ya kwamba utaleta kitu, alafu ukakosa kuleta kitu, hiyo ni utapeli.
Kitu fulani. Huo ni utapeli.
Utafunguliwa mashtaka ya utapeli.
Ya utapeli.
Hii ya pesa
Hii ni mkataba wa kukopeshana pesa wa kibinafsi.
eh,
Hakuna lolote. Sasa kuna wale wajanja kati yetu.
eh,
Wale wajanja kati yetu huwa wanafanya vipi?
mm,
Uliahidi kufanya mambo mengine, inakuwa ni kama umepelekewa pale kesi ya utapeli.
mm,
Kisha katika kule kuelewana mnaandikishania mkataba.
mm, mm,
Mkiwa pale kituo cha polisi ama kwa chifu, unasema mimi nakubali nina deni lake.
mm, ndio.
Deni hili nitalilipa hivi na hivi.
Mm,
Nitaanzia leo, nitatoa kidogo.
mm.
Pale yule mtu amebadilisha ile ikawa kutoka mambo ya utapeli ikawa deni.
Oh.
Sababu ukienda kudai sasa ile deni, unaangalia ule mkataba.
Eh, mkataba mpya.
Mkataba mpya sasa. Sijui kama nimekutatiza ama bado uko na mimi.
Niko sawa, niko Yaani ilikuwa tuseme ilikuwa ni utapeli.
Ilikuwa ni utapeli.
Ni utapeli. Amechukua pesa hakuleta kinachohitajika.
Naam.
Ametapeli. Lakini mkifika pale anasema kweli nakubali, lakini nina 10,000 nitampa, alafu tuandikishiane.
Ndio. Nakubali. Nitampa. Ndio.
So inabadilika ghafla, inakuwa deni.
Inakuwa deni. Kwa sababu gani? Sheria wanaona ya kuwa
Umejaribu.
kupata kutimiza ule mkataba ama kupata pesa zako wewe ambaye unaedai, ni rahisi sana uende kotini utumie ule mkataba kuthibitisha ya kuwa kweli deni lipo.
Mm. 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 Yep, lipo.
Na ukipelekwa kotini eti na mambo ya utapeli, utaambia koti, lakini si utapeli, nilikubali, lakini tumeshaingia katika mkataba ambao unaibadilisha, ni kama unakuwa sasa ni deni.
Mm. Ni deni. Yeah.
Unanipata? Kuna deni na kuna utapeli.
Nimekuelewa. Na una utapeli.
Ehe.
Ni pagumu.
Sasa pale kwa deni ambavyo anasema wakili, na nakubaliana naye 100% ya kuwa polisi hawafai kuhusika
Mm. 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 Kuhusiana na deni.
kuhusiana na mambo ya deni. Na polisi wakihusika ni kama utumishi kwa wote, ni kule kuwaleta watu karibu, kuwa mediator, kuwa mleta amani, kama chifu, kama mzee wa mtaa.
Kama chifu, kama polisi.
Kwa sababu iwapo itafikia na koti, mambo kama haya, unajua ni jambo ambalo limezungumziwa mpaka na kesi zikaenda katika mahakama makuu.
Mm.
Na mahakama hayo yameweza kubaini ya kuwa polisi wasitumike kuweza kujaribu kusawazisha mambo ya mkataba kati ya watu wawili.
Mm.
Sababu gani?
Kuna watu wengi walikuwa wanatumia vibaya kipengee hicho cha kujaribu kuchukua deni la kibinafsi kuiweka kuwa makosa ya criminal ama mambo ambayo ni ya jinai, alafu unampeleka mtu kotini, inakuwa ni kama sasa mnazunguka na koti.
Mm. Mm. Mm.
Ni wasomi kama watu wengine wanaangalia, wanasema hapana, hii polisi walipita sana, walimshikilia mtu huyu kwa masaa 24, ilhali hii ni mambo ya deni ambayo huyu ana nafasi nyingine, si eti anawachwa hivyo.
Mm. Mm.
Yule ambaye anadai ana nafasi ya kwenda kwa koti za kawaida, zikiwemo hizi koti za idadi ya chini ya milioni 1 zaitwa small claims court.
Mm. Now, small claims court, yes.
Kama pesa zako ni chini ni shilingi 1 mpaka milioni 1, utaenda kwenye small claims court na within 60 days utakuwa ushapata uamuzi.
Mm. Mm. Okay. 60 days ni miezi miwili.
60 days, miezi miwili.
Yaani umeteseka huko miezi 6, 7, 8, alafu tena ukasubiri miezi miwili maamuzi yatoke.
Wengine miaka, sababu pengine mtu ulikuwa unamdai, nimeshughulikia wateja wengi wanadai mtu pengine 700,000, 800,000, 400,000.
Mm. Mm.
Huu mtu amewasumbua kwa miaka kadhaa.
Mm.
Lakini wakati ambapo tumekuwa na nafasi ya kwenda katika small claims court, koti ya hii ya idadi ya chini ya milioni 1, anaambiwa wewe weka makaratasi yako kotini.
Mm.
Na pale koti hazina mambo mengi, weka tu makaratasi yako, siku 2, siku 3, yule mwingine anapewa nafasi aje, ama anatumiwa ujumbe njoo uweze kusema upande wako.
Mm. Mm.
Within 60 days, zaidi sana mahakimu hapa Mombasa tunawapongeza hao mahakimu wa Mombasa wa Small Claims Court, wanajaribu within 30 days
Mm. Oh, uamuzi umetoka.
uamuzi ushatoka.
Wow, okay.
Within 30 days unaambiwa haya, wewe basi nenda uchukue dalali uende umchote kama hataweza kulipa.
Oh, kuna dalali anahusika.
Na huyu mwingine tena ataambiwa kama wewe unajua una deni hilo, lipa.
Mm.
Umepewa siku 5 uweza kulipa, usipolipa yule atakuletea madalali ya kuchote. Hivi ndivyo tunarudisha pesa kwenye economy.
Kwenye economy.
Naam.
Sasa mimi hapa nina swali because umesema pesa peke yake, hakuna cha ahadi ya kwamba nitakuletea pesa peke yake.
Ehe.
Nimekuja kudai na niko na jibu kwenye kichwa, lakini nataka litoke kwako.
Mm.
Ni kama ambaye nimejijibu, lakini nauliza swali.
Ehe. Ehe.
Nimekuja kukudai wewe.
Ndio.
Wewe ukaongea vile utakavyoongea, mimi nikaghurika, nikakupiga ngumi.
Mm. Mhm.
Ngumi ulikuwa ushaitaja. Acha nitumie mfano wa ngumi kwa sababu tayari ulikuwa umeshaitaja huko kwenye mifano huko nyuma.
Mhm. Ehe.
Kwa sababu ya hasira mimi nikakupiga.
Mm. Ndio.
Yaani nimekupiga hukuumia, lakini kwa sababu ya hasira nimekuwa ni violent, right?
Mm. Mm.
Yes. Na nikaenda zangu. Sasa wewe ukaenda kituo cha polisi.
Mm. Kituo cha polisi.
Mnachukua, wanasema ni OB huko sijui nini.
Ukaweka ripoti.
Ukaweka ripoti ya kwamba mimi fulani na fulani fulani alikuja kunidai hela yake na bla bla bla.
Mm.
How hii emanate kutoka kwa deni.
Mm.
Mtu huyu ambaye kwamba yeye anadai, lakini ikafikia mahali kwa hiyo situation tumeitaja, inakuwaje kwake?
Mm. Mm. Mwanzo tuwaeleweshe wenzetu ambao wanatusikiza, wasikilizaji wetu,
Mm.
kuna makosa mawili hapo.
Yeah.
Kosa la kwanza ni anayedaiwa hakulipa deni.
Yes.
Sasa yule ambaye anamdai alikuwa na nafasi ya kwenda kotini ama kwenda kwa wakili ule andikiwe makataa ya siku fulani aweze kulipa, pasipo hivyo waende kotini azipate pesa zake,
Mm-hmm. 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 Yes.
ama waende kwa chifu, kwa polisi, wawe na kule kupatanishwa, watu waelewane.
Mm-hmm.
Alikuwa na nafasi hiyo.
Na hiyo nafasi.
Lakini makosa ya pili inakujia hapa, na makosa sasa inakuja kwa yule ambaye anayedai, ya kumpiga ngumi.
Mm.
Kumpiga yule ngumi hata kama umekasirika ni makosa dhidi ya jamii, sababu kuna sheria na kanuni zimewekwa katika jamii.
Mm.
Mimi hapa nikitembea nisikukanyage, nisikusukume, nisikutusi, nisifanye lolote, ili tuwe na jamii ambayo ina utulivu na amani.
Na amani.
Hasa huyu ambaye amepigwa aende katika kituo cha polisi, aandikishe kwenye occurrence book. Watu wengi hawajui OB inasimamia occurrence book.
Nini? Occurrence book.
Kiswahili ni matukio, kitabu cha matukio.
Matukio.
Anasema mida ya saa 5:30 maeneo ya Kisauni, mwenzangu Salim aliweza kunitandika ngumi, nikaweza kupata maumivu.
Pinga ngumi.
Si lazima kuwe na majeraha, maumivu.
Maumivu. Akachukua P3. Kuisha habari yako.
Sasa hapo ningependa achukuliwe hatua.
Hatua. Yes.
Hapo sasa yule ambaye anayedai kwa hasira yake alipigana ngumi amefanya makosa, na makosa yake atatiwa ndani, sababu hiyo ni makosa dhidi ya jamii.
Ya jamii. Now, umetaja mpaka mwisho ukasema kwamba uamuzi baada hapa kwa Mombasa siku 30, lakini general ni miezi 2.
Naam.
Unadaiwa, sawa. Tumeenda kwamba hii it's not a criminal stuff na nini, but mwisho wa kwisha kule mwisho umesema kwamba usipolipa unafanyiwa hiyo utachotwa auctioneering whatever that one.
Yes. Yes.
Hiyo
Madalali watakuja waje
waje. Haya, wamekuja hakuna kitu.
hakuna kitu. Mwanzo lazima tuweze kuchambua hapo kwa madalali kidogo.
Yes, yes.
Hawaji tu eti tayari amri ya koti imetoka leo, wanakuja hivyo. Wanayo amri ya koti wameshikilia. Unasema hakimu fulani bin fulani alitoa amri ya kuwa unadaiwa pesa fulani na unafaa kuzilipa. Umepewa nafasi, umekosa kuilipa. Amri ya koti ambayo yaitwa decree. Decree ni kama uamuzi wa mwisho kabisa ambao unaorodhesha kila kitu. Anaichukua, anakuletea pamoja na ilani nyingine inaitwa proclamation ya kukuambia Salim, Bwana Obonyo alikuwa anakudai shilingi 200,000.
Oh.
Amri ya koti imetoka, wafaa kuzilipa hizi shilingi 200,000. Amekupa nafasi mpaka akachomoa ile decree, umekosa kulipa. Sasa tunakupatia makataa ya siku 14, weza kulipa au tutakuja tuchukue vitu vyako
Vya nyumba.
vya nyumba.
Tuachie hapo. Nimeshaiona kule ambako inaenda. Tunapumzika kidogo. Wewe una swali kwa wakili hapa anazungumzia, na nimesema hakuna ambaye kwamba hana deni na hadaiwi. Sio wote, lakini sehemu kubwa ya sisi, nafikiri hata 80% unadai, unadaiwa. Yani tuko hapo. Yani either unadai ama unadaiwa. Kwa hivyo swali lako ni lipi kuhusiana na hili ambalo kwamba tunalizungumza hapa? Tuweze kupumzika kidogo, alafu tukirudi tuje kwenye sehemu ya pili ambapo ndio hapo tayari ambapo wakili Lawrence Obonyo ameanza kupazungumzia. Inakaaje? Kumbe huo mchakato si rahisi. Hii story ya deni ni ndefu. Hii nchi Mungu ameiumba na akaiwekea kanuni na sheria ambazo kwamba zinafanya kazi. Sisi wenyewe tu ndio tumeamua tujiumbue, lakini sheria na kanuni ziko za kufuata. Swali lako ni lipi?
As a result of a loan default. Now, what are you supposed to do in that instance? On the first step is to confirm whether there is a proclamation notice or not. Secondly, is to confirm whether the proclamation notice has been issued by a duly licensed auctioneer, and this can be confirmed in their database. They have a database which you can confirm on the auctioneers who have been licensed to conduct auction business in Kenya. Thirdly, when they're serving the proclamation notice, let them also serve you with a court order.
Haya, tupe ufafanuzi sasa. Kumbe madeni ni kazi ngumu.
Kwenye ground haikai ngumu sana, ni vile tukieleza inakaa kama ni ngumu, lakini kufuata sheria ni muhimu sana.
Yeah.
Lazima tuwajulishe wenzetu wasikilizaji.
Yes.
Ni vizuri sana ukifuata sheria ili katika mambo yote ambayo unafuatilia usiweze kuwa ujipate ya kuwa Mwindaji amekuwa anayewindwa.
Yeah.
Usije ukajitia mashakani kwa kutotii ama kufuata zile sheria.
Sheria. Yes.
Sasa wakati ambapo tulipokuwa tunazungumza kabla ya kwenda katika mapumziko kidogo, tulikuwa tunazungumzia wakati ambapo unadaiwa na amri ya koti imetoka, kisha yule dalali ambaye amepewa nafasi ya kukudai anakupatia makataa ya siku 14 haswa.
Okay.
Na hizi siku 14 wakati anakupatia haya makataa yako katika stakabadhi ambayo kisheria inaitwa proclamation notice.
Yeah, uh-huh.
Katika hii notice anakuja kwa macho yake, kwa kupiga tu macho anaweza kujua ya kuwa Salim anaishi maeneo ya Mvita, nyumba fulani, na yuko na sofa set, yuko na TV na vitu kama hivyo. Ataviandika pale katika proclamation notice yake. Sema vitu kama hivi, mimi naona sofa set ya Salim hata kama ni shilingi 100,000, mimi nitaiandika shilingi 10,000.
Ewe.
Na alafu ataangalia hapo nje aseme, Salim ako na gari, gari yake ni aina ya Nissan, na hii Nissan ya mwaka wa 2015, gharama yake nitaandika hivi na hivi.
Oh.
Sababu ile notice itakupatia makataa hayo na ikuambia kuwa baada ya muda fulani nitakuja nichukue vitu hivi, usipolipa deni ile
Oh, usipolipa deni vile vitu alivyoorodhesha ndivyo.
atavichukua.
Oh.
Baada ya kuvichukua anapewa siku kama 7 aweze kuvitangaza katika magazeti, katika mnada.
Ah, mnada.
Kisha aende aziuze, apate pesa, aandikishe taarifa yake baadaye kotini. Lakini kile wakili anachosema hapa ni wakati ambapo unapata amri kama hiyo ya koti, ile decree ile, jambo la kwanza utafanya wewe ama kupitia wakili wako unayedaiwa.
Ile ambayo ulikuwa umeshaeleza. Wewe unayedaiwa. Yes.
Ukishapewa ile na upewe ile proclamation, lazima uthibitishe. Wajua tuko katika Kenya hii, mambo ni mengi, michongo ni mingi, michongo ni mingi.
Hii Kenya mambo ni mengi. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Mtu anaweza kuchongea oda, kuchongea vitu kama hivyo. Sasa jambo la kwanza, nenda uthibitishe ya kuwa decree ambayo imetoka kotini kweli ni halali. Ikiwa imeandikwa Mombasa, tumana katika Mombasa Law Courts ama angalia kwenye mtandao kuthibitisha ni amri ya kweli.
Yes.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, yule ambaye amekuja kama yule dalali anaitwa auctioneer, thibitisha ya kuwa huyu mtu ana leseni ya kufanya kazi.
Auctioneer, yes. Oh.
Sababu moja ya kati ya zile mbili kama haziko sawa, basi chochote hakifanyiki.
Hakifanyi. Oh, lazima ile order, alafu na huyo auctioneer naye awe ana leseni, ana kibali.
Lazima order iwe sawa, ana leseni, ana kibali. Auctioneers wako na Auctioneers Act yao, wako na website yao ya kuorodhesha ya kuwa si kibali tu, ni kibali ya kuwa unaweza kufanya kazi mahali ambapo uko.
Ah. Oh.
Sababu dalali ambaye ameidhinishwa kufanya kazi maeneo ya Mombasa hawezi kwenda Kisumu kufanya kazi.
Hawezi. Ewe.
Dalali ambaye ama jambo lingine tu ni kama ana leseni 2 au 3.
Oh.
Lakini kama ni ile moja moja tu
Ni inafaa kuwa ya sehemu ambayo kwamba hiyo
sehemu fulani. Zaidi sana kuna madalali wanaweza fanya kazi hapa Mombasa na hawezi fanya kazi Diani. Ili uweze kujua kuna
haezi fanya hiyo, ni per county ama ewe.
not even per county, wameweka katika territorial jurisdiction, maeneo. Unajua inawasaidia ili wasiibiane kazi, isiwe ati dalali moja anafanya hivi na vitu kama hivyo.
Ah, oh, okay. Anafanya huko okay.
Sasa wao wenyewe thibitisha yule dalali mwanzo ana leseni, pili anamekubaliwa kufanya kazi katika maeneo yale, tatu amewekwa katika gazette notice ya madalali.
Ya madalali. We.
Bas, ukishathibitisha basi utajua bas vitu hivi ni vitu vya halali, hivi basi lazima niwajibike.
Okay.
Lakini kama si vya halali, pia unamtafuta tu wakili ama unatayarisha vitu vyako, unakimbia pale kotini, Unasema ya kuwa zuia hii sababu ya sababu moja au nyingine.
Au nyingine.
Na pia vile vile, iwapo vitu vyote viko sawa, ni kweli amri imetoka kotini, dalali ni wa huyu yule auctioneer ni wa kweli, proclamation iko sawa, na wewe kama ambaye anadaiwa unataka nafasi ya kuweza kulipa kwa polepole, kimbia kotini.
Yes.
Usiwache waweze kutangaza ama vitu, kimbia kotini.
Kuja kukupelekesha.
Ukisha kimbia kotini, eleza koti, najua nadaiwa, lakini pengine sikuwa nimehusishwa katika kesi, pengine sina pesa kwa sasa, lakini nina uwezo wa kufanya 1 2 3.
2, 3.
Alafu sema kwa sasa mi naomba wasimamishe chochote kisichukuliwe,
Nitaleta ama nitafanya.
nitaleta. Lakini mambo yale yatakugharimu, sababu yule dalali pia lazima alipwe.
Ewe. Kuna fee tayari.
Kuna fee tayari.
Kuna swali hapa kutoka kwa Athman.
Na naam.
Anasema kwa mfano Salim alinidhamini mimi kuchukua mkopo wa benki kisha nishindwe kulipa, alafu benki ikate hela kutoka akaunti ya Salim ili kulipa deni lile. Baadaye Salim anishtaki ili nimlipe hela hizo pamoja na fidia, lakini jaji aamuru tukubaliane nje ya mahakama.
Ndio. Ndio.
Muda mrefu upite bila yeye kunitafuta, na ukweli ni kwamba sina hela ya kumlipa kwa sasa. Je, nina sababu ya kuwa na wasiwasi ikiwa hatutakubaliana nje ya mahakama anaweza kunirudisha tena kotini?
Ndio.
Alafu na katika hali kama hii, mimi kama sina uwezo wa kifedha, nina njia gani za kisheria kujilinda?
Aha. Kuna swali uliloniuliza hapo mwanzo nikalisahau, lakini amelifufua.
Amelifufua, yes.
Ehe.
We.
Sasa hata kabla nijibu swali lake, unaona vile tulivyosema ya kuwa ile proclamation inaandikisha vitu.
Yes.
Ameuliza kama hana uwezo, pengine huna chochote, hauna chochote kimeandikishwa katika jina lako.
Yes. Huna. Yes, huna kitu.
Wamjua Hakimi mwana
Mkora yule Hakimi Ashrafu yule wa PSG na Morocco.
Ashraf,
Kora.
Wewe hauna chochote kwa jina lako, vitu vyote ni vya wenzako, vya mamako, vya ndugu.
Vya mamake. Tutumie huyo mfano huo, maanake wanamjua Ashraf hana lolote.
Ashraf Hakimi hana lolote, anadaiwa.
Vyote viko kwa mama.
Watafanya nini? Wameona kila kitu, hakuna kitu kwa jina lake. Na hata hivyo pia kuelimisha umma vizuri, wakati mwingine pengine katika ile proclamation auctioneer amekuja akaangalia akaandikisha vitu, ukiona ya kuwa ameandikisha kitu ambacho si chako, mjulishe mwenyewe, akimbie kotini azuie, aseme ya kuwa kitu hicho kilikuwa kwa fulani lakini ni changu, ndio hii risiti yake, ama ndio hii cheti cha kuonyesha umiliki.
Yes. Okay.
Pengine ni gari, pengine mtu ameandikisha shamba lako, sababu auctioneer wanaandikisha mpaka shamba, kila kitu kinaweza enda.
Ewe.
Sasa kama hauna chochote na wewe, let's say mimi niko na amri ya koti na kudai wewe, umekuwa mjanja, hakuna chochote kwa jina lako, hauna chochote, nina njia gani nyingine naweza kushurutisha nitachukua kile kinaitwa notice to show cause.
Yeah.
Kwa nini husiwekwe jela? Sababu tunaweza kuweka jela. Kuwekwa jela katika mambo ya civil haizidi miezi 6.
Ni chini ya miezi 6.
Chini ya miezi 6. Wale ambao hawataki maneno mengi, wanataka mtu akae ndani, unachukua amri ya koti miezi 6, huyo mtu akae ndani. Lakini akitoka, deni ile haiendi, lazima aendelee kulipa.
Ali. Ai. Sasa si nimehukumiwa.
Lakini lazima ulipe deni. Kile kinasema tu ni hautorudishwa ndani tena kuhusiana na deni ile, lakini deni haijapotea.
Deni ni ulipe.
Deni lazima ulipe. Lakini wako wale wajanja, unaweza kuweka mtu ndani mwezi mmoja, unamwacha anapumzika kidogo, tena unamrudisha mwezi mwingine, hivyo hivyo mpaka ajue hii deni lazima nilipe. Lakini isizidi miezi mingapi?
Miezi 6.
Miezi 6.
Okay.
Turudi kwa swali lake Athman.
La pili sasa la kujilinda.
Sasa pale swali la kwanza, kama ulimdhamini, mtu alikudhamini alafu pesa zake zikakatwa.
Yeah.
Hapa kuna mambo mawili.
Yes.
Jambo la kwanza, Ni ndio lazima ulipe lile deni, sababu ni deni. Na yeye ana nafasi ama ana uwezo wa kukupeleka kotini ili kupata deni lake. Jambo la pili ambalo lazima yule ambaye alidhamini pia lazima ajue kuwa kulikuwa na uwezekano wa kukatwa yeye pesa iwapo huyu hakuwa na uwezo wa kulipa.
Wa kulipa.
Na alikubali mwenyewe.
Hiyo si ni si hapo ni straight kabisa. The moment ukisha append your signature, umekubali.
Umekubali?
Yes.
Kwa hivyo kuna hiyo risk pia unasemekana wewe mwenyewe ulichukua. Haya, swali lake la pili, mmepewa nafasi mwende mjadiliane nje na koti. Kisha haujamtafuta ama yeye hajakutafuta kwa njia moja au nyingine, lakini bado una uwezo. Ndio ana nafasi ya kukurudisha kotini. Amri ya koti ikisema mwelewane nje, haitupilii ile koti, ile kesi mbali. Inasema tu mmepewa muda mjaribu kutatua sababu ya ule uhusiano wa kibinafsi. Hapo hakimu ameona ya kuwa atamuumiza mtu mmoja kwa mambo ambayo anaweza kuelewana. Ukikataa kuelewana utaregeshwa kotini.
Mwisho kabisa amesema ni hatua zipi kali zaidi za kisheria ambazo Salim anaweza kuchukua dhidi yangu katika hali nafikiri umeshaeleza kifungo cha miezi 6 yote ama uamue kuteswa moja moja.
Moja moja amuumize tu kidogo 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 mpaka aweze kulipa. Lakini Salim ana sheria upande wake wa kujaribu kupata zile pesa zake zilizokatwa kwa kudhamini wewe. Lakini lazima pia ajue ya kuwa asilimia fulani Salim mwenyewe alikubali kuchukua ile risk.
Okay.
Lakini hiyo haikuondoi kwenye shida, sababu wewe kulikuwa na kule kuelewana. Mambo kama haya si vile tunasema si ya kupelekana kwa polisi, sababu ni mkataba kati ya baina ya watu wawili.
Yes.
Na hawa watu wawili, iwapo mtu mmoja hajatimiza mwenzake, unakimbia kotini, weza kupata amri.
Okay, na nafikiri tuachie hapo. Kauli yako ya mwisho tukuache kabisa, ukienda utuambie uko wapi na wapi, hata kama kule mwanzo tayari ulikuwa umeshasema.
Kauli yangu ya mwisho, nawashukuru sana. Tuweze kuzingatia mambo yetu ya kijamii ili tuweze kuishi vizuri.
Yes.
Tuheshimiane, kama una deni, dawa deni ni kulipa.
Ni kulipa.
Kisha tujaribu kuangalia kama mtu anakudai ama unamdai, fuata sheria vizuri, tafuta wakili, usiende eti unapoteza muda mwingi katika kituo cha polisi au kumweka polisi katika mambo mabaya. Jina langu ni Lawrence Obonyo, ni wakili, niko na ofisi hapa Imara, ghorofa ya 5. Imara iko opposite Pandya Memorial Hospital, na ofisi yetu nyingine iko kule Diani. Tunafanya mambo yote ambayo tunaweza kufanya kisheria.
Yes.
Lakini si sababu tuko mawakili wengi, lakini kuna mengine kama hatutaweza tutakuelekeza kwa wenzetu.
sehemu ya kwenda Okay.
Asanteni sana.
Asante sana.
Haya.